Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 16 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 10. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi ya 71. Na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule umati wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari hii ambapo dhamira kuu ya leo ni tumtumikie Bwana kwa uchaji. Wapendwa, katika somo letu la Injili tumesikia Yesu anafundisha umati mkubwa wa watu, na mafundisho yake yanahusu ufalme wa Mungu, yaani kukubaliwa na kukataliwa kwa ufalme huu. Yesu anafundisha kwa kutumia mfano wa mpanzi aliyesia mbegu na hivyo zikaanguka kwenye udongo na maeneo tofauti tofauti. Mbegu zingine zilianguka kwenye njia, zingine kwenye miamba, zingine kwenye miti yenye miiba na zingine kwenye udongo mzuri. Yesu anahitimisha mfano huu wa mpanzi kwa kusema, mwenye masikio na asikie. Mpendwa, kwa maneno haya kuna mwito wa haraka sana kwa anayesikia na kusoma mfano huu. Mwito wenyewe ni kufahamu kuwa mfano huu umebeba ujumbe mzito sana wa ukweli. Hivyo inatupasa kuusikiliza vizuri na kuchukua hatua chanya haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, lengo la mfano huu sio juu ya mpanzi, licha ya kufahamika kama mfano wa mpanzi, bali ni juu ya Mungu mwenyewe anayeliweka neno lake kwenye mioyo yetu kama vile mbegu inavyopandwa kwenye udongo ili iote na kuzaa matunda. Pia mfano huu sio juu ya mbegu, bali ni juu ya uwezo wa kuota kwa mbegu ya neno la Mungu iliyopandwa ndani yetu. Je, mimi na wewe ni udongo mzuri unaoiwezesha mbegu ya neno la Mungu iote na mwisho izae matunda yaliyokusudiwa na Mungu?
Bwana wetu Yesu Kristo anafafanua vizuri mfano huu katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 18 hadi ya 23, ya kwamba yeyote anayesikia neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani. Hivyo yule mwovu huja na kukinyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Na ile mbegu iliyopandwa penye miamba ni mfano wa mtu anayesikia neno hilo na mara akalipokea kwa furaha, lakini halishiki vizuri mizizi ndani yake. Hivyo huendelea kulizingatia neno hilo kwa kitambo tu, na wakati tabu na udhalimu vinapotokea kwa sababu ya neno hilo, anakata tamaa haraka sana. Ile mbegu iliyoanguka kwenye miiba ni mfano wa mtu asikiaye hilo neno, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali hulisonga neno hilo, hivyo hazai matunda. Pia ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni mfano wa mtu anayesikia neno hilo na kulielewa, naye huzaa matunda, moja 100, mwingine 60 na mwingine 30. Kwa ujumla mfano huu unaeleza hali ya kutokufanikiwa na kufanikiwa kwa mbegu, yaani kwenye lengo lake msingi la kuzaa matunda. Mfano huu hasa unakazia maelezo yake juu ya mazingira ambayo mbegu itakuja kushindwa kuzaa matunda, pia mazingira ambayo mbegu itakuja kuzaa matunda mengi na mazuri au yanayofaa. Ndugu zangu katika Kristo, tufahamu wazi kuwa jambo hili la kuingia katika utukufu wa Mungu siyo matokeo ya bahati nasibu, bali linajumuisha neema ya Mungu na uhusika wa mtu mwenyewe. Mpendwa, uhusika wa mtu kwenye swala hili muhimu na la msingi ladai kumtumikia Mungu kwa uchaji, yaani kwa kulishika neno lake na amri zake pasipo kukiuka wala kukwepa-kwepa maongozi yake. Mpendwa, tutaweza kutenda na kufuata maongozi ya Mungu kwa kumsikiliza Mungu mwenyewe kupitia neno lake, mafundisho ya kanisa na dhamiri zetu. Nabii Yeremia, kama inavyoelezwa katika somo letu la kwanza, anaitwa na Mungu, hivyo anamsikiliza kwa makini. Na baada ya kuondolewa wasiwasi wake wa kujiona mdogo, yaani baada ya kutiwa nguvu, nguvu ya kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, nguvu ya kujenga na kupanda, anafuata na kutenda kadiri ya maongozi ya Mungu. Sisi nasi wapendwa, yaani mimi na wewe, tulipokea nguvu hiyo katika ubatizo na kipaimara. Pia tunaendelea kuipata kila mara tunapoadhimisha sakramenti ya kitubio na tunapopokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo inatupasa kumtumikia Mungu kwa uchaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Samson Isaya Buzubuku kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.